Yes bana, hawa ni Simba Sports Club ambao wako nchini Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini ni maandalizi pia ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, bila kusahau lile kombe jingine la Super Cup, ambayo yote hayo Simba Sports Club msimu huu anashiriki yote. Lakini pia Simba Sports Club waweza kutangaza siku rasmi ya uzinduzi wa jezi kuwa ni siku ya tarehe 21. Lakini pia tuliambiwa kwamba kuna maingizo mapya mawili ambayo yanakwenda kutangazwa siku za hivi karibuni. Hapa tunamzungumzia golikipa ambaye atakuwa anamsaidia Aishi Salum Manula kuweza kulinda milingoti mitatu kuhakikisha lango linabaki salama kabisa. Lakini pia Ahmed Ally aliweza kusema ya kwamba kuna kipenzi cha wanasimba kinarejea tena ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na hapa wananzengo wakang'amua moja kwa moja kwamba huyu ni Luis Jose MIQUESSON Chinga kutokea nchini Msumbiji, ambaye alikuwa ni kipenzi cha wanasimba kwelikweli, na hakika ameweza kurejea kwenye kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi, Simba Sports Club. Na tukumbuke kwa mara ya mwisho mchezaji huyu alikuwa akicheza klabu ya National Al Ahly ya pale nchini Misri, lakini mambo yakamwendea vibaya na kuwa mchezaji huru. Lakini hivi sasa tunaambiwa ya kwamba Luis Jose MIQUESSON yuko pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha Simba anatoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau ashiriki vyema mashindano ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na lile la Super Cup. Lakini pia Simba wanasema ya kwamba usajili wa msimu huu ni usajili mkubwa sana na wana uhakika wa kuweza kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia kuhusiana na suala la jezi, Simba wanasema ya kwamba jezi zao zina ubora wa hali ya juu na watakwenda kuzindua kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro kama ilivyotangazwa hapo mapema ya kwamba Simba wanataka kuandika rekodi mpya ya kuweza kuzindua jezi wakiwa juu kabisa ya mlima Kilimanjaro. Bana, hii ni Sports Extra TZ. Kama bado huja subscribe channel yetu, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na hapo utakuwa moja kwa moja ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kitaifa pamoja na kimataifa kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kusalia nasi.